Kwenye hii madhabahu unayoona hapa ndipo Mungu alipoinuliwa peke yake. Ibada ni Be Lifted Alone. Ndio ilikuwa inafanyika mahali hapa House of Christ kwa Pastor Panta Mikanyama. Mimi naitwa Chris Trinity wa Trinity Showz. Hii ni live worship. Niko na mtumishi wa Mungu Ruth. Ruth, mambo vipi?
Poa.
Jina la mwisho nani?
Ruth Kaiwanga.
Ruth Kaiwanga. Okay, Kaiwanga ni watu wapi hao?
Sisi ni watu wa Iringa Wahehe.
Ah, Wahehe. Kwa hiyo mbwa zetu zenu. Ni kweli hapo?
Uongo tu.
Ruth, Be Lifted Alone. Vipi ilikujaje? Ilikuwaje mpaka ikawa hivi? Ukaamua mpe Mungu ibada ya Be Lifted Alone.
Ya, hili jina la ibada nilipata wakati nilipokuwa mjamzito. Mungu alinifundisha namna ya kumtukuza na kuendelea kumwabudu yeye peke yake. Hata kama kwa situation niliyopitia alinifundisha nisilaumu. Ninachotakiwa ni kumtukuza na kumuinua kwa sababu yeye bado akiinuliwa atanivuta tena. Kwa hiyo akasema endelea kunitukuza, endelea kuniinua, nitakuvuta na nitakurudisha kwenye nafasi yako kama mwanzoni.
Amekurejeshea.
Amen.
Mungu akubariki sana. Vipi dogo, anaendeleaje?
Na jambo.
Anakuwa kimo na maarifa. Wow, that's beautiful. Ruth, tunatamani tujue before ilikuwaje, ulikuwa wapi, ulitokea wapi? Tunajua tumeongea na Usugi, ametuambia pia mlikuwa pamoja sauti, mmekuwa malezi ya pamoja, mmetumika pamoja. Leo hii nyie ni moja la zao la Dr. Anamaanisha Pastor Mbuke, na ni miongoni mwa na waimbaji wakubwa wazuri ambao mmetoka katika mikono yake. Leo yuko kwa Pastor Panta. Ilikuwaje hiyo movement mpaka House of Christ?
Ya, mimi nimetokea Iringa nikasoma advance shule inaitwa Faraja Sia Seminari, ni shule ya WWK ya TG. Baada ya hapo nikafanikiwa kuingia chuo kusoma Bachelor of Law, nimemaliza mwaka 2022 baada ya kumaliza degree yangu, lakini kwa muda wote huo kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 4 mwanzoni nilikuwa nasali kwa Pastor Mbuke, ndo aliyenipokea. Na pale nilipata neema ya kutumika na mtumishi wa Mungu Boaz Danken, ndo aliyenipokea na ni mtu wa kwanza ku appreciate kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake, nikatumika naye kwenye ibada zake zote. Na baada ya hapo nikaja kutumika tena na Pastor Epa, nikatumika naye kwenye live recording yake ya kwanza, aliimba ule wimbo wa Uinuliwe Yesu, na mimi nilikuwepo, ndo live recording yangu ya kwanza kusimama.
Oh. Okay.
Baada ya hapo nimeendelea kumtumikia Mungu katika madhabahu hiyo mpaka nilivyomaliza mwaka wa 4. Nilivyokaribia kumaliza Pastor Panta ndo akaniomba kwa Pastor Mbuke nije kuhudumu mahali hapa, ndo nipo nikahamia House of Christ.
Okay. Unaonaje maisha ya House of Christ kwa haraka haraka?
Ya, maisha ya House of Christ ni mazuri na nimepata experience ya kumtumikia Mungu na kuwa na misuli ya kumtumikia Mungu, kusimama kwenye session moja kama ni praise kwa muda mrefu, worship kwa muda mrefu. Kwa hiyo imenipa misuli ya kuendelea kukaza zaidi ili niweze kutumika nikiwa na consistency kubwa.
Umetangaza hapa juu wakati tunafanya interview pale nje kwamba Ruth sasa anaenda rasmi kufanya kitu fulani. Hebu tupe exclusive risk.
Ya, mimi nategemea kufanya mwaka huu tarehe 13 mwezi wa 12 nategemea kufanya live recording.
Lakini before ushaye kufanya.
Ya, before nishawahi kufanya, lakini ile kazi ilitoa tu matunda kidogo, nilifanikiwa kutoa wimbo mmoja. Kwa changamoto zilizokuwa nje ya uwezo wangu nikashindwa kufix kwa sababu baadhi ya nyimbo ziliharibika.
Kwa hiyo Kiswahili kizuri akasema Ruth is back again strong.
Ya, nimerudi tena kwa nguvu, Mungu ameniamini tena, neema yake imekuwa kubwa zaidi ya vile alivyowahi kunitumia mwanzo.
Mwambie kitu kimoja mtazamaji anayekuangalia, alikuona sehemu fulani au hajakuona kabisa. Wewe mwambie kitu kuhusu live recording, tangaza unachoweza na wewe. Come on.
Ya, mimi ninakukaribisha na pia ninaomba support yake kwa mtu ambaye yuko tayari kunisupporti. Sponsor I invited tarehe 13 mwezi wa 12 nategemea kuwa na ibada ya live recording ambayo nitarekodi nyimbo zangu na kuzielea ambazo zitaendelea kubariki ulimwengu na dunia nzima. Mungu awabariki sana. Stay connected kwa taarifa nyingi mbali mbali zitakazoendelea kuja.
Stay connected. Nyuma kamera ni Baro na mimi ni Chris Trinity na hii live show Trinity Trinity Showz. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kucomment hapo chini. Sema yale yote ambayo unahisi yanambariki Mungu, au sio? Nimwambie chochote Luti hapa, au sio? Bana, karibu tukutane next time. This is live worship. Asante.